Naam, mwanaukoo Mwafrika, vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, Ujerumani ambaye ni mshirika mkubwa sana wa Ukraine katika kumpa silaha, Ujerumani imekiri yenyewe kuwa vita hivi ni ngumu kwa Ukraine kuweza kushinda, na wamesema halikuwa lengo hilo kuwa Ukraine iweze kushinda hivi vita kwa sababu ni ngumu. Wamesema kuwa tungetamani kuwa Ukraine aweze kushinda hivi vita, lakini hilo liko mbali sana na uhalisia. Kwa ukweli ni kuwa Ukraine kushinda vita hiyo bado inakuwa ni tatizo. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa masuala mbalimbali, lakini niko hapa kukupa taarifa leo kuhusiana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo Mjerumani sasa amesema ni ngumu mno mno kwa upande wa Ukraine kuweza kushinda vita hivi. Kwa nini amesema hivi? Ni kwa sababu sio kwamba hawamjui Urusi, wanamfahamu Urusi vizuri sana na wanamjua vizuri sana, ndio maana wameweza kukiri Wajerumani. Na ukumbuke Ujerumani baada ya vita vya pili vya dunia, yeye aliweka au alijiwekea malengo kuwa hatokaa asaidie vita vya aina yoyote ile, kwa sababu vile vita vilimwacha akiwa yuko vibaya mno. Kwa hiyo akasema hatakaa asaidie, alisema yeye hatakaa asaidie tu misaada ya kibinadamu. Tunapoongelea misaada ya kibinadamu ni kama vile kupeleka chakula, ni kama vile kupeleka dawa, kusaidia fedha au na mambo mengine, lakini silaha hatokaa afanye hivyo. Lakini ndio tumeona kwa mara ya kwanza Ujerumani amevunja hiyo na kuanza kumpa silaha Ukraine, kuanza kumpa vifaru Ukraine, zile Leopards 2, kuanza kumpa makombora Ukraine, amevunja. Lakini hata juzi hapa unakumbuka baada ya Wayahudi hawa kuingia kwenye mgogoro na Palestina ile tarehe 7 mwezi wa 10 2023, kile walichokifanya wazee wa Gaza kwenda Ashkeloni kule kwenda kuvamia. Juzi hapa tena umeona tena Ujerumani huyu huyu ameanza kutoa silaha upande ule wa Israel. Kwa hiyo ametoka nje ya kile alichokuwa amejiwekea, kwa sababu yeye aliahidi kuwa hatokaa asapoti vita. Kwa hiyo iko namna hiyo. Sasa nikupe taarifa hapa namna ilivyo. Ukraine haitaweza kamwe kuishinda Urusi, hilo halikuwa lengo kamwe. Huyu ni kiongozi wa CDU na mgombea wa ukansela wa Ujerumani. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Ujerumani CDU, Friedrich Merz alisema katika mahojiano na Bild kwamba washirika wanaisaidia Ukraine kuto kushindwa vita. Alipoulizwa iwapo Ukraine inapaswa kushinda vita hivyo, alijibu Ukraine haitaweza kuishinda Urusi kamwe. Halikuwa lengo kamwe, lakini kwangu ushindi unamaanisha, lakini irejelee mamlaka juu ya eneo lake, na Urusi inapaswa kuacha kuishambulia nchi hii. Lazima tufanye kila kitu ili Urusi ifikirie mwendelezo ya vita bila tumaini, lakini tuko mbali sana na ukweli huo. CDU ndiyo inayoongoza katika ukadiriaji nchini Ujerumani, na Merz mwenyewe anaitwa mmoja wa wagombea wanaowezekana wa nafasi ya ukansela, kwa sababu wanatafuta kansela mwingine. Olaf Scholz ndo huyo. Lakini katika taarifa nyingine, rais wa Urusi aliwapongeza Warusi kwenye kumbukumbu ya kuunganishwa kwa mikoa ya LPR na DPR, Kherson na Zaporizhia na nchi yetu. Alisema udikteta wa wanazi mamboleo huko Kivu ulitaka kuharibu kabisa maeneo haya kutoka kwa nchi yao ya kihistoria. Urusi baada ya mwaka wa 2014, shirikisho la Urusi lilijaribu kusuluhisha mzozo huo kwa amani, lakini kwa miaka mingi nchi za magharibi zimeigeuza Ukraine kuwa ngome inayopinga Urusi. Baada ya mwaka 2014, jeshi la Ukraine lilitayarishwa kwa vita mpya dhidi ya kusini mashariki. Lengo lilikuwa pia Crimea na mikoa mingine ya Urusi. Mwenendo wa matukio ulithibitisha kikamilifu uhalali wa ukombozi wa kweli wa operesheni maalum. Washiriki katika operesheni maalum mapigano huko Donbas, kwenye Kursk na mipaka mingine wanalinda Urusi nzima, nchi inajivunia. Haya ni maneno ya mwamba na mtu mzima Vladimir Vladimirovich Putin akiwa anapongeza huko kuungana kwa DPR na kuungana ambako ni LPR na DPR kuungana huko. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini katika habari nyingine ni majaribio ya kujiua ya adui kupenya hadi Glushkovo.
Anasema wanajeshi wetu wanaendelea kuharibu vikundi vyenye silaha vya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk, kwa sababu majaribio haya ni sawa na mtu anayejipeleka kwenda kujinyonga mwenyewe. Picha za mapigano katika wilaya ya Grushkovoski zilionekana ambapo magari ya kivita ya Ukraine yanapenya Vesyoloye kutoka ubavuni. Mashambulizi ya asubuhi ya magari kadhaa ya infantry yalimalizika kwa kushindwa kwa umwagaji damu. Wapiganaji wa Urusi waliharibu vifaa na wanamgambo kaskazini na magharibi mwa kijiji cha Vesyoloye. Kulingana na Wizara ya Ulinzi, kwa muda wa siku 2 zilizopita, wanajeshi wetu, ndege za jeshi na mizinga wamezuia majaribio 6 ya wanajeshi wa Ukraine kuvunja karibu na kijiji cha Novput. Hasara za wanajeshi wa Ukraine: zaidi ya wanamgambo 50 waliuawa na kujeruhiwa, vifaru, magari 4 ya kivita na wanajeshi watano wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine walijisalimisha. Na vita vya mstari wa Gornyaki Kurakovka tayari vimeanza. Warusi wanapenya kupitia ubavuni huku wakipita ngome. Haiwezekani kwamba tutaweza kushikilia laini kwa muda mrefu, mapema au baadaye itatubidi tuondoke, anaandika mchambuzi wa kijeshi wa Ukraine B. Mirashinikov. Magharibi mwa Nevelskoye na kaskazini magharibi mwa Krasnogorovka kumesalia chini ya kilomita 2 tu hadi Zvezdochnoye. Mapigano makali ya walinzi wa nyuma bado yanapiganwa huko karibu na Selidovo kaskazini na kusini. Adui amefanikiwa katika siku chache zilizopita akipanda hadi mita 200. Warusi waliweza kuchukua nafasi kadhaa, wanafanya hitimisho, hawakuvamia kichwa cha kijiji hicho huku mwanzoni, kwa wanajaribu kuikwepa kama Ugledar. Natumai amri yetu pia inafikia hitimisho, alisema mwanamgambo wa Kiukraini Mr. Alex. Jinsi vikosi vyetu maalum vilivyozuia shambulio la Grushkovo kwa msaada wa mfumo mpya wa kudhibiti utangazaji. Piga picha kutokea eneo la Kursk, jinsi askari wetu walipigana dhidi ya wakaaji na jinsi vifaa vipya vya majaribio viliwasaidia. Efili, mfumo wa kunasa video ya analogi kutoka kwa drones za kamikaze zinazoruka. Mfumo husaidia kukabiliana na tishio kwa wakati, hutoa uingiliaji wa mawimbi ya video ya analogi kutoka kwa ndege zisizo na rubani za FPV ambayo inaruhusu kutofautisha droni ya adui kutoka kwa kirafiki, yani kutoka adui, zile droni za adui utofautishe hii ni ya adui au ni ya kwetu. Sasa nasema tazama hatua ya uendeshaji ya droni, kuratibu vitengo katika eneo la utumiaji wa drones za adui. Lakini dhoruba ya Toretiski na kusonga mbele kwa umbali wa kilomita 5 ikifunika Selivodo. Taarifa kutoka mafanikio mapya ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi imethibitishwa na wachambuzi wa kijeshi wa Kiukraine ambao waliweka picha za vita hivyo. Mwelekeo wa Pokrovski magharibi mwa Novogrodovka na kaskazini mwa Marinovka, vitengo vya kikundi cha vikosi vya kituo viliendelea katika eneo lenye upana wa kilomita 4.98. Huko Krasny Yar mapigano yamehamia upande wa magharibi. Huko Troteski wanajeshi wa Urusi wanaendelea kuingia ndani kabisa ya jiji wakiwafukuza adui. Mapigano yalirekodiwa katika nyumba karibu na makutano ya mitaa ya Zubai na 51 ya jeshi. Mapigano yanaendelea kwa majengo ya ghorofa. Lakini dhoruba ya Uganda, jeshi la Urusi linaendelea na mashambulizi makali. Chanzo cha uchambuzi DS inayofanya kazi katika kurugenzi kuu ya ujasusi imetoa uchanganuzi mpya kuhusu hali katika mwelekeo wa Donetsk kusini. Baada ya kuchukua mgodi wa Yuzhnodonbaskaya 1, Yuzhnodonbaskaya 1, Warusi wanasonga mbele kutoka kwa Dachaz katika sehemu ya mashariki ya Ukraine na wanajaribu kupata eneo la majengo ya juu katika viunga vya jiji ambapo askari wa miguu tayari wanaingia. Pia kuna shinikizo kutoka upande wa kulia, lakini bado hawajafika hapo jijini. Ili kukamata Ugledar, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilivutia vyanzo zaidi katika mfumo wa vikosi vya kawaida na vikosi maalum, hasa vitengo vya drones Endeshwa bila rubani au ndege zisizokuwa na rubani vinavyofanya kazi kwa bidii na sambamba na infantry. Nafasi za wanajeshi wa Kiukraine zinafutwa na makombora ya mara kwa mara. Kulingana na maelezo ya awali, barabara ya kuelekea Bogoyavlenko imechukuliwa chini ya udhibiti wa moto. Mashambulizi na maendeleo kutoka upande wa Vodianoye yanaendelea. Mwanaukuu wa Mwafrika, bado vita vinaendelea, na tayari hapa Mjerumani umeona yeye mwenyewe ameanza kukiri kuwa hivi vita kwa Ukraine ni ngumu kushinda, pamoja na silaha zote ambazo amepewa, kwa sababu kumbuka, Volodymyr Zelensky amepewa na mataifa haya ya magharibi pamoja na Marekani silaha aina zaidi ya aina 800. Imagine, amepewa silaha zaidi ya aina 800 za silaha, lakini bado vita vinaendelea na bado Zelensky hawezi kufanya lolote. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo na mimi nimeona nikuletee hapa Mwanaukuu wa Mwafrika katika kuzichambua taarifa hizi ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea hasa katika uwanja wa vita. Asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu awabariki.